Wasimkumbuke Mungu na kujua kwamba mambo yote ya dunia inapita, hivyo wajidanganya wenyewe. Mimi nimeshangaa kuona vijana walio kombolewa na Bwana wameingia kati mambo ya anasa, pesa yaliyosalia dunia imewaburudisha. Wasimkumbuke Mungu na kujua kwamba mambo yote ya dunia inapita, hivyo wajidanganya wenyewe. Duniani tusidanganywe duniani,
Hatukuja na kitu, haturudi na kitu. Sisi
vijana duniani tusidanganywe duniani,
hatukuja na kitu, haturudi na kitu. Sisi tumekuja mikono tupu toka tumboni mwa mama zetu, wanyonge sisi. Tumekuja mikono tupu toka tumboni mwa mama zetu, wanyonge sisi.
duniani tusidanganywe duniani,
Hatukuja na kitu, haturudi na kitu. Sisi
vijana duniani tusidanganywe duniani.
hatukuja na kitu, haturudi na kitu. Sisi jambo hili linamaanisha sote tu wasafiri katika dunia hii, wanadamu tu wapitaji. Tumikia Mungu wako.
Kore kubaka buri ma eke basanduku na Echi yao.
Aliyekupenda wewe.
Wala kwa sanduku abana ele mepe wa matana ele.
Sanduku yele sanduku. Ele. Onaye ga sanduku ya so ele.
Papa nepe ni masanduku.
Kore kuba sanduku.
Ngamushete nlonge benu mushete nlonge.
Papa nepe ni masanduku. Tumokabe anu de metre ano 20 de metre 20 ano bebu musoro di musu kuje wa eneza de metre uli mtuku wa eneza de metre.
Ano mapima.
Ebe nondi muma ya kabe iki emu.
Ano twaenda bipele na mumabele. Metre tsibebe. Erike ele ya
Njia zetu sisi tulio na nguvu za kumpendeza Mungu Baba.
ametuahidi wakati huo
Wanakone soro tete kiwa tenu.
Nyakino biwa wa. Esengana ngana. Nalela ine, nalela obe, nalela ma, obe waya ube, nalela ine, nalela obe, nalela ma, obe waya ube, inabele luulwikyokolwa unakuchilube ma oshikale, inabele luulwikyosobo unasobo chile ma oshikale. Luutwike masaka luutole wangene obe luutwike makene luutole nesambo obe.
Luue,
Obe inosi yona basha inle alu tole nangena o mwakole batata bama bose baba omuchungeneto umalwachi nomwechi mwakole iyoche ma iyoche o luutwike masaka luutole wangene obe luutwike makene luutole nesambo obe. Abenu basangwa e ala moba nchiki lwengo lwienga lolema mumbe.
Kwa kweli tutafanya iwezekanavyo. Ibada hii tuseme mlipeleka hivi tutakavyolipeleka, lakini ikibidi inabidi. Kwa hiyo
Tusikie Beneka Longwe. Kwa hiyo naona nigeuze lugha ambao watu wote tutafuatana. Marehemu aliitwa kwa jina la Sombya Mtamala Daniel. Sombya amezaliwa Pakalongwe mwaka 1946. Yeye alikuwa Msanze au wa Masanze wa kijumba cha Benekalongwe. Baba yake aliitwa kwa jina la Mtamala Ibrahimu Mwenekalongwe, na mama yake aliitwa kwa jina la Bisoti Mwalibola wa familia ya Bashebanda. Marehemu ameoa mke mmoja tu kwa jina la Lucia Binwa wa familia ya Batongo kijumba cha Bashimisoko Basheso. Amebahatika kuzaa na mke wake watoto 12, 6 wa kiume na 6 wa kike. Sombya Mtamala Daniel alikuwa pia mwinjilisti wa kanisa huru la Kimethodist kuanzia Baraka mpaka hapa Nyarugusu. Vile vile alipofika hapa Nyarugusu mwaka 2005 aliajiriwa na shirika la Msalaba Mwekundu kama stokipa. Hapo alifanya miaka miwili, 2005 hadi 2006, na ikabidi arejee nyumbani kwetu Kongo. Baadaye aliona kwamba maisha yake pale Kongo na magonjwa na huku ndio kulikuwa familia kubwa, aliamua tena kurejea kambini Nyarugusu. Magonjwa, Mzee Sombya Mtamala Daniel alisumbuliwa na ugonjwa wa presha ya kupanda ama tunaita hypertension. Alilazwa hospitalini Nyarugusu kuu mara mbili, na ilipofika siku ya Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 8 alirudi tena kwenye hospitali ya Red Cross hapa kambini Nyarugusu. Ilipofika Jumapili ya tarehe 27 mwezi huu mwaka 2023 kwenye mida ya saa 10:10 marehemu ndipo alipoaga dunia. Marehemu Sombya Mtamala Daniel aliishi miaka 77. Jamaa la Wazoba linawaomba wote ambao tumeshirikiana nao hapa mtuzidishie maombi, kwa kuwa ameacha familia hii mnayoiona, vijukuu ambayo yeye alivilea, mvifute majonzi labda kwa maombi. Kwa hiyo familia tena imetangaza kwamba ifikapo siku ya 4 Alhamisi mida ya saa 8 tukutane sote ili tusambaze msiba wa ndugu yetu mpendwa huu wote kwa pamoja. Kwa niaba ya familia tunawatakieni shughuli njema na karibu wote. Tafadhalini ndugu zangu, huyu amekufa katika Ukristo. Huyu amekufa katika Ukristo. Lile ambalo familia imezungumza, peleka hilo. Wewe kama una lako ambao unalijua, lisilojua familia, kwetu sisi halitatusaidia kitu. Kwa hiyo pelekeni haya mnayosikia kwa familia. Kwa niaba ya familia, Mashaka Ayamba msemaji.
Karibu kiongozi wa kanisa la.
Jina la Bwana lisifiwe. Marehemu msamahani, Marehemu ameamini katika kanisa la Free Methodist Church pa DRC na hapa kambini pia. Majina ya marehemu ni Sumbya Mtambala. Amepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake na kubatizwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1972. Yaani katika maisha ya kiroho amefanya miaka 51. Jina la Bwana ndio. Amebatizwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1972 Pakalongwe, ni katika zona ya Fizi. Marehemu alikuwa na wadhifa ndani ya kanisa. Alitumika kama vile coordinateur ama mratibu wa Injili chini Ruai. Ifahamike kwamba idara hiyo ya Injili alitoka nayo tangu DRC. Mimi kama vile mhubiri wa mahali, yaani mwalimu wa marehemu, sina mengi ya kusema, kwani Baba Sumbya Mtambala alikuwa muamini aliyejumuika kwa michango mbalimbali ya kanisa letu, ikiwemo sehemu ya 10, michango ya changizo na hiari, na kusaidia wasiojiweza, wajane na mayatima. Kwa niaba la kanisa la mahali Set, hatuna mengi ya kusema, kwani tumepotelewa na muumini shujaa. Samahani, hatuna mengi ya kusema kwani tumepotelewa na muumini shujaa kwetu. Basi Mungu aliyempenda zaidi yetu, na ni yeye alitwaa na vile vile ni yeye alitupa na vile vile.
Nake imwami Yesu Kristo ewe yoshikalole yetumieko yaikwa nibo taheikane na wake mweko hole wo nibo eikane na wake mweko hole na nyelo Lumbaka hali na bubasha bobe abite byose umangano yake. Amen. Mwenge tusoma Petero wa mbele sura 2.
Angeni. Mayuto dada ukweli. Tilkei Dieudonné Promota Bonga Misa. Maungwa. Oh, mawa. Daniel.